Vyama vya siasa mkoa wa Dodoma vimepinga kushiriki maandamano ambayo yanatarajiwa kufanyika tarehe 23 na 24 yaliyotangazwa na Chama cha Demokrasia na Maendeleo (Chadema). Akiongea na waandishi wa habari jijini Dodoma, mwenyekiti wa ACT Wazalendo mkoa wa Dodoma Yohana Musa amesema kuwa hawatoshiriki maandamano hayo kwani kila chama kina taratibu zake.
Habari ya kuandamana, bado bunge linatamka kwamba watasoma awamu ya kwanza, watasoma awamu ya pili, hatimaye. Sasa vile vipengele tulivyoviomba ndio tunasisitiza bunge liridhie hivyo. Lakini kuhusu maandamano, hivi wewe unaona mwenzio anapiga mkeo eti kashikwa ugoni au kavaa vibaya, na wewe utaenda kuchapa mkeo? Haiwezekani. Kila mtu ana nyumba yake. Chadema wana chama chao, wataandamana wao, na sisi tutakuwa na njia zetu ambazo tunafuata katika taratibu na sheria za katiba.
Ameongeza kuwa hawatosusia uchaguzi wa serikali za mitaa bali wao kama ACT watashiriki.
Na hii ni kauli ya kiongozi wa chama Zitto. Sisi hatutosusia nini uchaguzi, na hatutoacha shamba la mihogo nguruwe akafanya nini wakatafuna. Tutatafuta hata mishale mpaka nguruwe yule akafanya nini akaondoka. Lakini akahoji, je, kuhusu watendaji wa mitaa au mkurugenzi wakiwepo mtasusia? Kimbembe kitakuja pale tumeshinda, wanatangaza mtu nje ya vile tuliposhinda. Hapo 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 nguruwe sasa tunamtafutia nini? Mshale.
Naye mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia Makini mkoa wa Dodoma Baraka Machum amempongeza Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuruhusu utoaji wa maoni ya mswada wa sheria ya uchaguzi, kwani asingekuwa na dhamira ya dhati asingeruhusu jambo hilo lifanyike, na kutaka ushirikishwaji wa viongozi wa mikoa kuhusu taarifa mbalimbali na si viongozi wa kitaifa tu.
Kufika mkoani kwetu sisi ndio wenyeji, kwa namna moja au nyingine kuna haja ya kutushirikisha moja kwa moja. Sio kwamba anapingana nao, ni jambo la heri, ni jambo linalotupelekea sisi tuwe huru tunapokuwa tunaingia kwenye zoezi la uchaguzi, lakini kuna haja ya kutushirikisha kwenye ngazi za mikoa kwa undani zaidi kuliko kuwashirikisha tu wale viongozi wa kitaifa, alafu sisi wa mikoa ambao tuna watu, tuna wilaya, tuna nini, na wao tunasema tuwape taarifa. Sasa leo hii kwa mfano mimi kiongozi wangu wa wilaya akinipigia simu anahitaji ajue, kiongozi wa wilaya naye anahitaji akutane na kiongozi wa kata, wa kata naye anahitaji akutane na kiongozi wa mtaa. Ana taarifa gani ambayo anaweza atatumia neno ninasikia, ninasikia kuna bunge linaendelea, sio kwamba kahusishwa. Na sisi ndio tunakaa na wananchi huko mtaani, kuna mengi tunayoyasikia, maoni yao mengi tunayo. Kwa kumalizia tu, ambacho naweza nikakisema ni kwamba sisi kama Demokrasia Makini tunaunga mkono kwa 100%, tunatoa baraka zote liweze kufanikiwa, ili tunapoingia kwenye uchaguzi huu mdogo tuweze kutendewa haki.
Aidha, Steven Chitema, mwenyekiti wa chama cha Kafu mkoa wa Dodoma, amesema wao wanaunga mkono kuhusu maoni ya wadau na kuwaomba wabunge kuzingatia maoni yaliyotolewa na wadau.
Unga mkono maoni ya wadau kuhusu marekebisho ya katiba. Kwa hiyo tunawaomba wabunge wetu ambao wanaanza kikao chao siku chache zijazo wazingatie maoni yaliyotolewa na kikosi kazi, wazingatie maoni yaliyotolewa na wadau kuhusu mabadiliko ya katiba, kwa sababu jambo hili ni kilio cha Watanzania wengi kuhusu mabadiliko ya katiba, na jambo hili limekuwa likitumia pesa nyingi sana, kwa maana hii si mara ya kwanza, ni zaidi ya mara moja Watanzania wamekuwa wakidai katiba, lakini tunawaomba wabunge wetu hili jambo wazingatie maoni ya wadau, wazingatie mapendekezo ya wadau pamoja na kikosi kazi. Kwa hiyo sisi CUF Tunaungana pamoja na viongozi wetu wa kitaifa kwamba tuko pamoja katika hili la kudai mabadiliko ya katiba.
Sambamba na hilo, chama cha ADC kupitia mwenyekiti wake wa mkoa wa Dodoma Leila Timbuta amesema wanaunga mkono kwa maneno na maoni yaliyotolewa na viongozi wao wa kitaifa.
Kwa jina naitwa Laila Timbuta, mwenyekiti ADC mkoa wa Dodoma. Nazungumzia kuhusu mswada na mabadiliko ya tume huru, yazingatiwe maoni yaliyotolewa na wadau. Kwa upande wa ADC, sisi tunaunga mkono maoni ya viongozi wetu wa kitaifa. Tunaomba serikali izingatie yale ambayo yametolewa na wamekubaliana. Asanteni.
Juliet Yustad, Ngasa TV.